Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaj. Walhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Walhamdulillahi rabbil alamin baina as-samaa wal ard لآيات لأولي الألباب. وأشهد أن لا إله إلا الله لا معبود بالحق في الوجود إلا هو واحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وهو سبحانه خالق كل شيء. وأشهد أن سيدنا ونبينا مولانا محمد صلوات الله عليه وسلامه. أيها الإخوة المؤمنون وهو عباد الله المتقين، أوصيكم بنفسي وإياكم بتقوى الله. أما بعد، watukufu wa Islamu, kabla ya yote tunaanza kidogo. Hizi ibada tumezipokea kutoka kwa bwana wetu Mtume Muhammad, na ndio aliyotufundisha mambo yote Mtume. Hakuna mtu aliyokuja na jambo lake akalianzisha. Sasa katika vikao vyetu vya msikitini ametutaka tujaze safu za mbele, kwa sababu kumbele kuna, kama ungalikuwa tunajua faida ya kukaa mbele, basi tungalipigana vikumbo msikitini. Tena ningaliinuliwa mimi, wewe ngeni bwana, usikae hapa. Tujaze kwanza safu ya mbele, tutekeleze yale mausio na maelezo ya bwana wetu Mtume Muhammad salawatullahi alaihi wasallam. Amma baad, watukufu wa Islam, muda wetu hautakuwa mrefu kufuatana na ratiba za mambo ya kuswali katika swala yetu ya Ijumaa. Hutuba za kwetu kule Mafia, unaongea ng'ombe anachinjwa mpaka anatelekwa mpaka watu wanakula, unahutubu. Lakini hapa watu wana mambo yao, dakika 10 kama alivyoniambia Sheikh, basi zinatosha. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Sadaqa Allahu al-Maula. Ndugu watukufu, tunajua wazi kwamba leo tuko katika siku za Alhaji au Al-Hija, wenzetu wako huko, na sisi kwa namna moja kwa namna mbili tunaelekea kushughulikia na kuungana na mkono na ibada hii rasmi. Lakini kwa kuwa ukieleza kidogo inakuwa amu haimwishi yule mtu. Kuna visa vingi vya bwana mkubwa Nabii Ibrahim, na ukivieleza hata masaa 8 utamaliza, lakini hata dakika 10 tutakuja kumalizia kidogo tu, dakika 10, kwa sababu wote alhamdulillah mnazivijua na mmesoma. Hakuna mgeni wa habari za Ibrahim, isipokuwa tuchukue hapa tu. Kuna kisa hiki nitakitoa kinalingana na hii aya niliyoisoma kwa ufupi sana tu. Siku moja bwana Mtume Muhammad alikuwa katika mji wa Madina pale ambao maskani yake. Akaja mtu mmoja Anaitwa Abdullah ibn Rafa na ibn Malik, akaja kumwambia hivi bwana mtume wetu Muhammad ndani ya msikiti baada ya salati al-maghribi, unajua mtume, kuna watu wametoka nchi mbalimbali, watu 11 wamekuja hapa, lengo la kuja kuwaua watu wawili, kukuua wewe na kumuua Saidina Umar, kwa sababu siku anaondoka Umar radhiallahu anhu kwenda Madina, yeye alikuwa mmoja wa watu ambao mashuhuri haogopi kitu ila la ilaha illa Allah. Kwa bahati njema akawamuuliza, wewe wanakuja kuniua mimi kwa sababu gani? Na wewe ulijuaje hizi habari? Sababu na kujua hizi habari. Akamwambia Mtume, ninazo habari hizi wiki sasa hivi, lakini nilikuwa nazifanya uchunguzi, na sababu ya kukuja kukua wewe na Umari. Umari siku alikuwa anaondoka Maka kuelekea Madina, alitangaza ubabe. Alisema hivi, mimi namfuata Mtume Muhammad Madina, atakayenifuata mimi kwa ajili ya chochote kudiwa, basi ajue baba yake atakuwa hana mtoto, mkewe atakuwa hana mume, kila mtu mimi nitawafyeka wote, na ninaondoka peke yangu na nitafuta mwanamume kunifuata mimi. Kina Abdul Muttalib wale kina Abu Jahal wakainamisha sana vichwa vyao chini kwa kusikitika. Sasa hawa walikuwemo wale watu ambao wamechukia maneno yale, na wakawa sasa kuna njama za kuja, watakuja humu wataswali msikitini na swala yenyewe ya alfajiri wakumalizeni. Bwana Mtume akasema kama litafanyika kwa uwezo Allah, halitafanyika kwa uwezo Allah, kwa sababu Mungu ndio anaweza kukuhifadhi wewe na kukunusuru kwa jambo lolote. Hata kama una mabodyguard, akishakuandika leo litoke li jambo, huyu aondoke, utaondoka tu. Sasa Bwana Mtume asubuhi baada ya salati alfajiri akainuka akatoa khutba yake mfupi. Jamaa, kuna wageni humu wametujia, mbona sijawaona? Naona kama sura zenyewe nimezizoea. Akamwita yule aliyetoa zile habari, simama hapa uzieleze zile habari. Yule bwana akasema, hakusema kitu, akachomoka akakimbia. Mtume akasema mwacheni. Wakamuuliza maswahaba, kwani kuna habari gani Muhammad? Akamwambia nyewe mwacheni tu. Ndio iliposhuka aya hii, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Watu wa kweli wauminu wanamuogopa Mwenyezi Mungu muda wote, na kiongozi wetu Mtume anatuambia ittaqullah fi kulli makani, kila mahala muogope Mungu sio kuogopa mbingu na ardhi, na kutumia ulimi wako, kutumia ubongo wako kujenga wema kwa mwenzio. Yeye huyu alikusudia kuleta fitna pale, lakini sio hawa watu aliowataja yeye, kulikuwa watu alikwisha kuwapanga wale wale watu wa Madina, lakini watu wa Madina wakaghairi zile nafsi zao. Allah ndo akamteremshia aya baada salati alfajr, jua linachomoza na aya hii inashuka kwa bwana mtume wetu Muhammad. Kuweni watu wa kuongea maneno ya kweli. Ittaqullah, kuweni wa kuongea maneno ya kweli. Tunapoongea maneno ya kweli, usitafute mbinu ya uongo. La ilaha illa Allah. Mbinu ya fitna, mbinu ya hasadi, mbinu ya kutafuta kumvunjia mtu mwenzio heshima au kumjengia bughdha. Qulu qawlan sadid, kuweni na maneno ya utulivu. Hapa imeingia ushahidi mmoja. Bwana Mtume alikwenda siku moja kwenda kumtizama mgonjwa mmoja kafiri.
Jina sikuliweka vizuri kichwani mwangu kufuatana na umri wenyewe, lakini inaitwa Buyena Balbawun. Buyena Balbawun. Huyu alikuwa ametoka Rumu kuja kuuza gongo pale, yani ulevi wa tende mbichi. Anachukua tende mbichi na ngano anachangana, wanalewa watu, na Mtume alimjua, lakini hakufuata kufanyia bughudha, kutagombana naye. Akasikia anaumwa, akamwendea, akamwambia, ulichokuja kuniangalia mimi wakati naumwa na mimi si Muislamu mwenzie. Akamwambia, wewe una ukaribu sana wa ubinadamu mimi na wewe, wakati kharamna bani Adamu, siwezi kufanya ubaya mimi wakati wewe binadamu kitu kimoja, roho moja, kama dini ni yako mwenyewe, lakini mimi nimeagizwa na Mwenyezi Mungu, hii nakupa dawa niondoke. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, mimi watu wote na wewe, mimi mtume wako, hata kama utakasirika mimi ni mtume wako, lakini afaka Allah, ishfika Allah taala. Akamwambia dua, mimi niondoke. Yule kafiri akasema, huu mtihani, huyu mtu adui yake mimi nimempapua mawe huyu siku ya Idi aliponichukulia mwanangu Juwairis, akaenda kumvisha nguo akawaza sana watoto wa Kiislamu, nikampapua mawe, leo kanifata. Wallahi huyu kijana mwingine. Hayo tuache tusende mbele. Nini maana yake? Wema, ihsani. Mtume ndiye kigizo. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, kiigizo kizuri mtume wetu Muhammad. Na wewe kiigizo chako kizuri mtume una ni kiigizo chako kwanza ni Qur'ani, pili ni mashehe zetu, ni maulama, ni viongozi wetu wa dini hawa. Yo viongozi wako wa siasa unajua wewe, hao wanafikishia ujumbe, wanafanya kazi ya Mtume Muhammad. Kila imamu wa msikiti ataulizwa siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu, na Mtume Muhammad yuko pale. Ni kuwafuata na kuwasikiliza, ili tunaendaje, tunaelekeaje. Qulu qawlan sadida, muda hauruhusu. Akasema tena Mwenyezi Mungu, qulu qawlan yuslih lakum a'malakum, yale mazungumzo yako na ulimi wako na akili yako utakaotumia kwa mpenzi wako, yani mwanadamu mwenzio, ndugu yako, basi yuslih lakum a'malakum, atakufanyia wepesi Mwenyezi Mungu matendo yako. Wewe unafanya mkwenda kumwangalia jamaa yako, au umesikia jamaa yako akapata shida, wallahi Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi inshallah. Sayajalu Allahu ba'da al-usri yusra, atamwondolea uzito alafu atampa wepesi Mwenyezi Mungu. Lakini bado hivyo mwaka wake huu ataona la ilaha illa Allah. Yuslih lakum a'malakum. Unapomwombea dua ndugu yako, jamaa yako, yote yule mwema wenu. Mathalan taingia mahala sipake nitazungumza. Mathalan tumepata bahati ya kujengewa msikiti, waliojenga si kazi yetu kumwombea dua kama anavyomwombea mwenyewe Mwenyezi Mungu huyu aliyojenga msikiti, aliyeleta mchanga, aliyeleta maji, aliyeleta makapeti, hawa wote wajenzi wa msikiti huu. Sio tunasema vingine, yuslih lakum a'malakum, kuongeza uzito wa matendo yetu. Sasa jawabu linakuja huku mbele huku, yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Unaona maneno yalivyokuwa vizuri hapa? Anakusamehe Mungu makosa yako, yale madhambi yako, madhambi yako anakusamehe. Kuna madhambi Mungu anafuta papa, kuna yale mengine anakubakisha mwenyewe. Kama dhambi ya deni hayaondoki hapa, hata kama utakwenda Maka mara 40, hilo deni haliondoki, umlipe tu mtu kitu chake. Na maneno ya Mtume Muhammad, na akasema Ahmad bin Abdullah bin Salih, mtu yote akiingizwa mkaburini ana deni, basi akiwekwa kuelekea kibla, shingo yake inaelekea kusini. Wengine akachukua akaenda mbali, lakini sio sahihi. Mimi sina upeo wa kuyasema hayo. Anasema kwamba wakati mwingine inabadilika uso wake unakuwa uso wa nguruwe yule mtu mwenye madeni kule kaburini, lakini hayo mimi siwezi kuwachukulia 100 kwa 100 kwa sababu sina elimu hiyo. Haya mambo ya deni, lakini yote Mungu anakusamehe.
Yaghfir lakum dhunubakum. Aya inaelekea mbele. Wayudkhilukum janna wayudkhilukum jannat, kusamehewa kwako madhambi kutakusababisha kuingia peponi. Lakini kwanza ulianza na maneno mazuri na ucha Mungu, ukaja kuingia Mungu sasa nakusamehe madhambi yako na nakutia peponi. Pepo inapatikana kwa namna nyingi, mzunguko mwingi pepo inapatikana. Kwa hiyo sisi tuko katika ardhi hii, muda wetu mfupi wa kuondoka katika ardhi hii. Usiache mambo huku nyuma. Umemtukana huyu, umembughudhi huyu, umemwibia huyu, umenyang'anya, yani hasara unaondoka nayo. Muda hauruhusu, lakini kwa kutumia surati Al-Isra hii aya 22, Mwenyezi Mungu anasemaje? Inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Ndio madhambi yenyewe yako hapo. Inna sam'a, kusikiliza maneno mabaya maovu. Mumikaa mahala unasikiliza mtu anasema maneno mabaya machafu, anasema mtu, haya masikio yataulizwa. Usiniulize mimi yataulizwaje, mwenyewe Allah. Na macho haya tunaangalia vitu vibaya, tunafanya mipango ya kumwangalia mtu mchana kutwa. Mwingine muniwe radhi anamchukua hata mke wa mtu, anakaa naye wiki wiki mbili, yeye anafanya anavyotaka. Subhanallah, unaona una starehe. Je, uko tayari kwenda kuula moto wa Mungu? Uko tayari kwenda kuanza kupata adhabu katika kabri? Au unasema kuna chochote kaburini? Au unasema Mungu hayupo? Haya mambo ya usanii tu yanapita pita. Jaribu kujiweka sawa, jaribu kufanya utaratibu huu. Inna sam'a wal basar, macho ndio yanafanya vitendo vibaya, wal fuada, na akili au moyo nazingatia madhambi, nazingatia mabaya. Leo ukimuuliza mtoto wa Kiislamu hadithi ngapi 40 Nawawi na hadithi 43, katika 40 Nawawi hadithi ngapi wamedhibiti? Katika muqarrarul hadithi mna hadithi 21, ngapi wamedhibiti? Subhanallah. Lakini wallahi hata kuhesabia mambo, timu zote za dunia, timu zote za Tanzania, magoli yote yako kichwani mwake, na akitembea anatembea na goli lake, alishalijua. Hawezi akatembea na aya. Ukimuuliza mtoto wa Kiislamu, aya gani iliyokuruhusu wewe usilewe? Aya gani iliyokuruhusu wewe usizini? Mwisho atakwambia nenda kwa mashehe. Walfuada, kuangalia akili zetu, mioyo yetu, mawazo yetu, fikra zetu. Maana hivi vitu ataviuliza mwenye Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Kullu ulaika kana anhu masula, vyote vitakuwa mbele yake ataviuliza. Nipe habari. Tena huyu mtu mmoja huyu ndio mimi niliosimama hapa. Wewe uliongopa, wewe ulikuiba, wewe ulizini, wewe vinaitwa kila sekta, alafu itaitwa nini? Namalizia Sheikh, muda hauruhusu. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu anasema bado nataka nikutoe tena katika mtandao wangu. Nilikupa ulimi wewe, ulimi huu, kinywa hiko. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. Siku yetu tutaifunga midomo kwanza, tutaifunga tuisemeshe, alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim, tuisemeshe mikono yako, tutaziba mdomo, tuisemeshe mikono yako. Nilimwibia, nilinyang'anya, nilifanya hivi, mikono. Watashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, miguu itashuhudia kila ulichokuwa unakwenda kukifanya. Fanya tu, ogelea tu, kavunjia watu majumba, kafanya unavyotaka, ruhusa.
Lakini maneno ndio hayo, wazazi wangu watukufu. Watashhadu arjuluhum bima kan, miguu itapewa ushahidi na yote ushahidi mbele ya Allah. Ndugu yangu, wapi tunakwenda? Nini tunachokitegemea? Sisi tumezingirwa na mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Ni vizuri kurudi kwa Allah. Watu waliotangulia na madhambi wakajisahau kutokutubu, wakafa alivyoamua, Allah mwenyewe anajua. Lakini sisi tuliopata bahati hii bado tukalikutumia salio lake Mwenyezi Mungu. Haya yanatosha, wazazi wangu watukufu, kuwa na ukweli wa maneno yetu, kupendana na kuacha kubughudhiana na kuacha kutoa maneno haya na faida yote. Ni amani inapopatikana kwa mwanadamu inaanza kwake mwenyewe. Mimi nikiwa sitaki amani sasa hivi nitapigwa na nitakwenda kufa sasa hivi. Nitakwenda kuchukua kioo cha mtu pale cha gari nikimbie nacho, mpigwe rungu, mchezo umekwisha. Sasa hivi mita mwenyewe. Na yule aliyekupiga rungu wala anakosa, kakosea tu ule mpango. Lakini mpango si sahihi. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kheri ndugu zangu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie watu wa amani sana ndugu zangu. Kwa sababu tunakokwenda kwenye safari ya kaburi, tunaingia ndani ya santa, tuna adabu yake na heshima yake, anakwenda kutiwa mule ndani ya shimo, mgongoni kuna udongo, mbele yako kuna, hakuna taa, hakuna kibiriti, hakuna chochote. Mungu yeshatupa mwongozo wa kwenda katika maisha yetu ya salama na amani. Na unaweza kufanya kazi maisha ikawa upate, usitegemee kwamba Mungu kakukataa au hapana, anapanga mipango yake, riziki anatoa mwenyewe Mwenyezi Mungu. Ingawa kuna watu wengine wanasema wewe ufanye kazi yoyote, kazi yako ukaa tu, tasubiri mkononi. Mimi nipata kwa nguvu bwana, la ilaha illa Allah. Juhudi ndiyo ipo, lakini usifikie mahala kumuona yule mwanzio fukara na wewe umasikini wako na ufukara wako uone ni dalili tosha kwa Mwenyezi Mungu, ni neema. Itakuziwia kutaka vya watu, itakuziwia kuwahusudi watu kwa ufukara wako, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni nasaluka alghina anin nas, Mwenyezi Mungu niepushe na utajiri wa watu. Kumfuata mtu kila wakati ananyongea, fate Mungu. Kila mtu kumuomba omba tu kila wakati, anakasirika mtu. Kila wakati kuna unangogea geti. Na utajiri wako udhibiti. Ukaona mafukara wote ndio watu wa kuwatukana wewe. La ilaha illa Allah, unaondoka patupu ndugu yangu. Yaqulu Allahu ta'ala, wa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. ونفعني وإياكم بالآيات وذكر الحكيم. أقول واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. استغفروا الله مرة ثانية. الحمد لله الحمد لله، الحمد لله الذي جعل في السماء بروجا وزيناها للناس وبيناها للناس والمخلوقة على كل المؤمن كما يقول الله خلق السماوات بغير عمد. أما بعد, ndugu zangu watukufu wa Islamu, naomba dakika tano kwa sababu muda si rahisi niliopewa. Tunachukua kidogo tu habari za bwana mkubwa Bwana Ibrahimu alayhi salatu wassalam, mzee wetu huyu ambaye aliyokuwa katika mitume wanane wa Mwenyezi Mungu, aliwachagua katika mitume 124,000, akawachagua mitume wanane, mmoja akiwemo bwana mkubwa Saidina Ibrahimu Khalilullah. Kwa ufupi sana tu, huyu mzee wetu huyu amefanya kazi kubwa sana katika Uislamu, historia yake nadhani mnaijua wote, lakini ngoja nichukue kidogo tu hapo. La ilaha illallah. Kile kipindi kilichomkuta dharuba ya kupewa amri kuchinja mwanawe, Mungu hakuwa anapenda watu wachinje watoto, Alikuwa anamjaribu, na wewe unaweza kujaribiwa kwa mitihani kwa namna yote. Kisa kizuri, lakini mwenyewe Sheikh Khamis akipata bakti si lazima ya siku ya Ijumaa, wakati wote atakuelezeni hichi kisa kilivyokuwa kitabu. Kwa sababu na safari fulani ningalimuomba Sheikh Khamis, nikakaa hapa alasiri nikaongea, na naweza nikabadilisha kidogo, nikamuomba alasiri nikaongea kidogo kisa cha Ibrahim. Hivi sasa hivi sijisikii raha kwa sababu upewa kukizungumza nao muda, lakini hauruhusu. Huyu bwana aliloteshwa mwanawe kwa ufupi sana, naomba muyakubali hayo, umchinje mwanao. Kwa bahati njema siku ya kumchinja mwezi 10 leo, kesho tufanye haya, twende hivyo hivyo. Akamchukua moja kwa moja akamvalisha nguo. Natoa historia tu, kama nitapata bahati Mungu akiniweka hai mpaka alasiri nitaongea. Akamwambia, mwanangu, dozi zote kaoroteshwa mara tatu Ibrahimu, hii mara ya tatu ndo kakemewa na Mungu. Je, unaona mimi ninakuomba hizi dozi za kishetani? Fanya ninavyokutaka ufanye sasa hivi. Ibrahimu asubuhi, mwanawe alikuwa na miaka 8 inasemekaniwa, Bwana Ismail alayhi salatu wassalam, akampeleka kwenye bafu, akachukua maji Nabii Ibrahim, maji ya Zamzam, maji ya waridi na maji yaliyotoka kwenye mvua. Ilikuja tu kawaida ya Maka, unaweza hata miaka miwili wenyewe wanasema haupati mvua, lakini alileta mvua siku ya Mwenyezi Mungu kwa kisa maalum, akasema wa anzalna minas samai maa mubarak. Akayakinga yale Ibrahim, akampeleka kule mwanawe, akampigisha mswaki, na wakati mtoto akipiga mwenyewe akesha, akamvalisha nguo, akantia manukato, kila kitu. Mkewe hajamwambia, akamwambia mkewe sasa, Hajar, mimi nimepata ndozi. Siku moja uliniuliza, nimeinuka usiku nikakoga nikatawadha nikaswali rakaa 40, mboni leo umezidisha rakaa? Sikukujibu. Ile ilikuwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema aliyonipa hii. Neema gani mume wangu? Tulipata msukosuko mikubwa mimi na wewe. Akaambia ndio. Unakumbuka hata kuja kwetu sisi hapa tumetoroka toroka, tukaja Sudan pale, tukafika katika bandari ya Port Said, tukavushwa na malaika. Kuna mambo mengi hapa wazazi wangu, na wajibu wetu Waislamu na wao wanapata ibra hizi habari. Namaliza sasa hivi. Kwa bahati njema akamwambia, nimeloteshwa kumchinja huyu mtoto. Kufanyaje kumchinja mtoto? Kufanyaje? Kweli umeshachanganyikiwa. Ibrahim alikuwa na ndevu zaidi za watu 50 zinaunganishwa ndefu. Akamwambia nitakunguza ndevu zako. Kachinje mwanangu mimi. Akamwambia wewe acha. Akakaa mwanangu akamwambia, kama umeamrishwa kweli na Mwenyezi Mungu wako na niliona mimi ndani ya mambo yako, basi twende tu chinje mwanangu. Wapi tunakwenda pale panaitwa Jabaratul Haq. Ismail anakwenda kukuchinja mwanangu. Nakwenda kuchinja leo. Ismail akamwambia babake, baba, nakuomba vitu viwili uvifanye. Noa kisu kikali, kisinipe tabu, kisikupe tabu wakati wa kunichinja mimi, mara kuchupa mara kuta kinoa. Na Mtume amesema fa idha dhabtum fa'sinu dhabha, mnapochinja basi kitu kichinje mara moja, hata kuku vile. Kuku achinjiki unakulu wewe vibaya hivyo. Unakurukusha tu roho ile. Hebu lala wewe uchinjwe uone utamu wake. La ilaha illa Allah. Baba, chukua kisu noa. Na kisiwe kimoja, vile viwili, kimoja unaweza kukatalia hiki. Pili, tafuta kamba baba. Mimi nina nguvu za naweza kukutoka pale, nifunge kamba kabisa, ukifika pale unichinje. Mtoto huyo, mtoto anaelekea katika utaifu. Akamchukua mwana, wewe unasema patakuwaje hapo nyumbani? Basi wamekwenda zao, pakufika pale tunakatisha. Akamwambia hapa ndo napokataa kuchinja. Haya baba, akalala yule mtoto. Nifunge kamba baba. Kisha akamwambia baba, Usinifunge kamba, nitoe ili Mungu aone kwamba mimi natekeleza amri ya Mungu. Wewe baba, mtoto wa miaka 8 tu huyo. Akafungua kamba zile Ibrahim. Kumaliza kufungua kamba na kuchinja, chinja. Allahu akbar, Allahu akbar. Mwenyezi Mungu jama mkubwa, Mungu mkubwa, ana hikma. Wewe acha kujitia ujanja. Kisu kile kile kikabadilishwa kule kwenye makali kikageuzwa kukaa kugumu. Badilisha kupeleka kila akichinja. Mtoto akamwambia, baba vipi? Chukua wewe, chukua vizuri. Hakichinji. Allah kaona hali ilivyo Ibrahim, nakatisha. Akamwambia malaika mmoja. Hawa malaika wanasema kwamba walikuwa 24 wale. Tena wametoka katika arshi ya Mwenyezi Mungu. Yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yastaghfiruna liman fil ardh. Wale wanakuja na kondoo, mkono wa kushoto, sio mkono wa kulia, mkono wa kushoto, mkono wa kulia ameshika kisu kinatoka mbinguni. Allah, wanasema wale, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nabii Ibrahim akaitika la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Nabii Ismail akaitikia Allahu akbar walillahil hamd. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi Muhammad. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim sallallahu alayhi wa sallam wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala ali Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala Ibrahim wa ala alihi Ibrahim fil alamin innaka hamid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat ala aya'a minhum wal amwat. Allahumma ij'alna jam'ana hadha marhuma. Allahumma ij'alna jam'ana hadha marhuma wa tafarraqna ya rabbi ya ilahi min ba'dina mu'ayyada masuma birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'alna khairan fi hadhihi dunya. Allahumma ij'alna salama fi hadhihi Tanzania. Allahumma barikna kulla khair wa qih min kulli albala'i wal azali. Allahumma ighfir lana min dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Wadhkuru Allaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'ami yazidukum wasaluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar. Kabla hujakimu, naomba kidogo, kuna ombi langu si haramu kulisema hapo. Moja tu. Niko katika bintu harakati, tuko katika harakati zetu Mafia. Msikiti ulio visa vyake vingi. Bado tunahitaji bati 25, bati moja shilingi 20,000. Na kuombeni kwa idhini hii, manake pangu hapa, ingawa miaka miwili hamjaniona. Na kuombeni baada ya swala hii haraka mbili, na kuombeni astaghfirullah, na kuombeni nipate bati 10 au 20 zote baada ya swala, na kuombeni muniunge mkono kwa jambo hili la kheri huko Mafia kisiwani. Hata ukitaka kununua zote kupeleka nitakupa. Naomba tupate bati 10 kwa hisani zenu, kwa hisani zenu inshallah. Kuweni na hayo mahamasisho ya kuungana mkono kusaidia na jambo hili.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا.